Asante sana mwelekezi wangu upande wa pili Mato, nimekupokea katika njia iliyo mufti kabisa. Nimekusikia tukisema Rashid on air, I'm on air. Bila shaka mtazamaji, ni asubuhi nyingine tena tunapokutana kwenye kipindi cha kipekee katika taifa la Kenya, kipindi ambacho mtazamaji kinapikwa kupitia redio na runinga. Hautakipata mahali pengine, ni ndani ya shirika la utangazaji nchini KBC. Mtazamaji, ni dakika 10 zimekwisha tumika baada ya saa 2 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Karibu na upande mwingine vile vile pia tuna kikosi cha watangazaji wetu watatu kutoka Good Morning Kenya. Mtazamaji, Alhamisi juma lililopita bunge lilipitisha awamu ya kwanza ya mswada wa kifedha, huku wabunge 204 wengi wao wakiegemea upande wa serikali wa chama cha UDA na muungano wa Kenya Kwanza wakipiga kura kwa ndio, huku wengine 115 wakiupinga. Mtazamaji, mjadala kuhusu mswada huu utaendelea kule bungeni, huku hii leo siku ya Jumanne kuanzia saa 3:30 kukiwa na kikao maalum ambapo mswada huu unatazamiwa kupita sehemu ya tatu, ambapo ni miongoni mwa sehemu muhimu kwa wale tuliosoma somo la historia tunaita third reading. Hata hivyo, upinzani ulijitokeza jana na kusema kwamba mswada huu wa kifedha uweze kutupiliwa mbali na hawatachangia katika kujadili vipengee katika mswada huo. Huku mjadala huo mtazamaji ukiendelea, vijana nao wamejitokeza nchini Kenya wakiweza kuandamana kwa makundi na makundi katika kaunti mbalimbali. Mtazamaji, hapo jana waziri wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki alionya kuwa maandamano haya lazima yafuate kanuni na sheria zilizopo. Swali ni je, Wakenya wana haki zipi katika maandamano? Na je, maandamano yatashinikiza mswada wa kifedha wa mwaka wa 2024? Ni baadhi tu ya maswali mtazamaji yatakayohojiwa kwenye mchakato kuhusu maandamano ya mswada wa kifedha mwaka 2024. Na studioni mtazamaji, siko peke yangu, nina wageni ambao wamebobea katika maswala haya, watanisaidia kuchanganua. Niko naye wakili Gibson Gisore, karibu sana.
Asante sana Rashid.
Na vile vile pia yeye ni wakili wa masuala ya kikatiba, na vile vile pia katikati hapa Chris Otieno, mchanganuzi wa masuala ya kiusalama. Karibu sana bwana Chris.
Asante Rashid.
Dora ameniambia nikusalimie hewani.
Nimepokea salamu.
Alafu vile vile pia kwa mbali kabisa niko naye Nicholas Jimmy maarufu Jimmy Nix. Karibu sana, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na mkurugenzi wa shirika la United Global Volunteers International. Karibu sana.
Asante sana Bwana Rashid.
Kwa hiyo leo uta volunteer?
Bado na volunteer sababu KBC hawajanilipa kwa hapa, bado hiyo ni volunteer.
Ah, kule kwengine.
Lazima tu volunteer manake lazima tuwakilishe wananchi. Manake mimi identify with the Gen Zs, millennials na vile vile Alpha generation.
Ala.
Yeah.
Sisemi kitu mtazamaji, kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Na moja kwa moja niingie tu kwenye mjadala wetu hapa, na leo hii nataka kuanza na ndugu yangu Chris hapa katikati. Wiki iliyopita kulikuwa na maandamano kuhusu mswada wa kifedha. Maandamano hayo bado yanatarajiwa kuendelea nchini, na tumeona kwamba waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki jana katika zile ngazi za harambee alitoa masharti fulani. Ni nini tathmini yako kuhusiana na haya maandamano ambapo kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya yanaongozwa na vijana kati ya umri wa miaka 18 hadi 27, 29 hapo?
Kile tunaona ni kwamba kuna mabadiliko mengi sana. Maandamano ya kitambo ilikuwa inahusiana na siasa, ukabila na minengo kama hizo, lakini sasa tunaona kwamba kuna uharakati ambao unazingatia kidijitali, teknikali ya kidijitali ambao sana sana ina affect watu tunaita Gen Z. Na tumeona kwamba imekuwa rahisi sana kwao kujijumulisha kwa njia ya haraka haraka. Unaona katika hivyo vitengo vya kidijitali wameweza kuitana kwa njia ya haraka haraka, na tukapata kwamba imebadilika sasa kutoka kwa sera za kisiasa hadi za sera ya suala ambazo ni muhimu na suala nyeti katika nchi yetu ya Kenya. Na hawa vijana ndio wamekuwa na shida nyingi sana, wamekuwa wametengwa kwa muda mrefu, na wameona sasa wamepata ile nafasi ya kuweza kujumulika pamoja ili kuwezesha sauti yao kusikika nchini kote. Na hatusemi kwamba inafanyika Kenya peke yake, hata bara la Uingereza, hata Marekani. Vivyo hivyo vijana hawa Gen Z wanashikana pamoja kwa njia haraka haraka na kutoa upinzani kwa yale mambo ambayo yanafanyika nchini ama katika dunia nzima. Ndio.
Una hakika sauti zao zitasikika ama wanaandamana tu just for the sake of a demonstration?
Kwa hivi sasa tunaweza kusema kwamba sauti haitasikika, lakini tukizidi kuendelea watazidi Kusanyika, watazidi kutumia mienendo ambayo ni ya kisasa, for example AI in artificial intelligence. Wataitana hii mavitu vyote ambayo wanaongelea itatafsiriwa kwa lugha yao ya mama, na wote ambao wako duniani wataweza kusikia ile ujumbe ambao hao jamaa wako nao. Na vile tunasema siasa yao sasa ama madhumuni ya maandamano yao ni sera nyeti. Kwa vile sera nyeti watasikika. Saa hizi inaweza kwamba hawatasikika, lakini muda ukizidi kuendelea watasikia na watu watatia makini. Na tunaona kwamba kuna dalili kwamba wamesikika. Hivi majuzi vitengo fulani, vipengele fulani vilibadilishwa katika ile nini, ile Finance Bill 2014. Ndio.
Nirudi kwako Jimmy Nix, ambapo umesema wewe ni miongoni mwa wadau wa vijana hawa. Je, lengo la vijana hawa ni nini? Ni kweli kwamba ni huu mswada wa kifedha ama kuna zaidi ya hapo?
Mwanzo niseme kwamba kwa wakati tumekuwa tukichagua viongozi na wanafika pale bungeni wanasahau yale ambayo tumewatuma wakafanya, sababu tumekuwa tukiwatuma ili wawe wawakilishaji, lakini wakifika pale wanasahau yale. Juzi umesikia mmoja wa members of parliament akisema kwamba walikuwa wanapewa milioni 2 na rais, kisa na maana wapitishe mswada kulingana na rais. Sio rais aliwachagua, sisi wenyewe tulichagua hawa viongozi ili wakafanye uwakilishaji. Hivyo wamekuwa wakipuuza sisi ambao tumepewa zile tunasema nguvu. Maanake ukiangalia section 1 ya katiba yetu ya Kenya inazungumza vizuri ya kwamba power belongs to the people. Sisi ndio the people. Hivyo tukiwatuma pale wanastahili kufanya ile tunaita representation, kuwakilisha sisi wenyewe. Hivyo tumetambua ya kwamba hao tunaowaweka kule hawafanyi matakwa ya kwetu, wanafanya yao, wanapewa kitu kidogo kidogo hapa na pale. Hao wamekuwa ni mabwenyenye, weusi. Manake siku za kale wazazi wetu walipigania hii nchi na tukapata uhuru, lakini hivi sasa tunafinya, tunanyanyaswa na hao ambao tumewapa uongozi. Ukiangalia zaidi ya watu 200 wamepiga wakipitisha huu mswada, alafu baadaye wanaanza kusema ati sisi tuko pale kwa street ni sababu tuko na simu sijui za iPhone na nini. Mwanzo nataka niwaeleze ya kwamba sisi wengine hatuna kazi, lakini unapata hii phone investment. Maana ukiona pale kwa mtandao unafanya TikTok, unafanya YouTube ndio upate hela kidogo. Kwa hivyo wewe ukiinvest kwa gari yako uweke mafuta ufanye nini? Sisi tunanunua hii simu, maana ukifanya content nzuri. Pia wale ambao ndio customers wetu wa kupokea hizi content hawataki content bofu. Hivyo wacha kudharau kazi zetu. Mwanzo watu respect sisi ambao ndio tumewaajiri kazi. We are the bosses. Na juzi hata wiki ijaisha nilikuwa kule Denmark. Nikatembea pale parliament, nika address delegation of leaders from across the globe. Na nikapitia pale, nikafika nikaona vile municipalities zinafanya nini, municipality moja nyingine. Ukiangalia hata hizi system ambazo tunahinga, tulisema Malaysia, tulikuwa na viongozi kutoka pale Malaysia, wengine from Denmark. Ukiangalia wao wenyewe wanasema hakuna, haulipi elimu, haulipi medication. Hata ukisema ati wako na taxes ziko juu, kila kitu ni bure. Hapa Kenya utalipa hizi taxes na bado utalipa elimu na hizi zingine zote. Hivyo gharama ya maisha iko juu sana, na wale ambao tumeweka pale hawatuwakilishi sisi. Ndio maana tunasema huu ndio wakati wajua kwamba sisi ndio tumewaajiri wale, na hivyo sio kama vile wao waondoke, maanake kuna ile tunaita recall bado. Kwa hivyo wasione sisi hatujasoma ama sisi ni wajinga. Tunaelewa sheria, tunajua hao vijana wanaona kwa barabara sio tuna wajinga, hao wamehitimu, sisi wote tuko na degrees. Hivyo ukiona vijana wako pale mtaani usije ukafikiria hawajasoma, ni kazi wamekosa. Alafu ukiangalia ile mswada walikuwa wamepitisha last year, the financial bill yenye imepita ya 2023-2024, ukiangalia tulikuwa tumekataa housing levy. Sio kwamba hatupendi development na sio kwamba hatuelewi tunaweza fika pale, lakini ukiangalia hizi nchi tunazozungumzia Malaysia, Denmark na zingine, utapata ya kwamba imekuwa gradual, imekuwa unajua uwezi ukahitimu development overnight, lazima ikuwe gradual, ipande polepole. Uwezi ukaniua leo ukanifinya leo eti wataka kuwa kama Malaysia. Sisi tumekuwa na hiyo miaka, zamani tulikuwa tuko mbele kuliko Malaysia, na tumekuwa na rais zaidi ya wanne na development ikakuwa vile gradual, ndio maana yake tukaachieve mahali tuko, sisi tumeenda chini, wao wameenda mbele. Ni kwa nini sera mbovu? Ni kwa nini viongozi mabwenyenye ambao wanazingatia matumbo yao wenyewe? Hivyo tunasema kwamba huu ndio wakati waondoke, tupatie wengine nafasi ambao watawakilisha sisi.
Asante. Asante Jimmy Nix. Yenyewe kweli ana represent Gen Z hapa ndani ya studio. Nirudi kwako ndugu yangu wakili Gisore. Jana waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki alitoa onyo kali kuwa lazima waandamanaji wafuate sheria zilizopo kuhusu maandamano. Labda uliingia hapa ndani na ukaanza reject reject. Sasa sijui ulikuwa ni mimi una reject.
Ukiangalia wiki iliyopita, je, kuna sheria zozote vijana hawa walivunja za maandamano, Bwana Gisore?
Kulingana na mimi Rashid, sikuwa na sheria ambayo ilivunjwa kwa sababu hali ya kuwa unaandamana ni hali ya kisheria na hakuna mtu ambaye anafaa kuipinga. Shida inakuwa wakati ambapo unaandamana ukiwa na nia mbovu ama nia ambayo ni ya kuharibu mali ya wananchi ama kuwapiga wananchi ama watu ambao wasiokuwa katika ile hali ya kuandamana.
Ndio.
So hilo ndio jambo nafikiri yule waziri alikuwa anaongelea kwamba kusije kukawa na watu ambao wana nia mbovu katika wale waandamanaji. Lakini wiki jana tuliona kwamba hakukuwa na shida yoyote. Hata hao walikuwa wanauliza polisi, sisi tumefanya nini? Tunafanya ile tuna exercise ile hali yetu, haki yetu ya kikatiba. Hatujafanya chochote. Ile tuliona tu kidogo ni kwamba polisi waliweza kupiga wengine risasi na kurusha tear gas, ile kuharibu ile peaceful demonstration ambayo imekubalika kikatiba.
Ndio.
So kulingana na mimi, polisi ndio walikuwa wanafanya mambo ambayo iliweza kufanya kuleta vurugu ambapo haikufaa. So hawa vijana lazima ni wa Kenya, na ningependa kusema kwamba vile ndugu yangu ameweza kueleza kwa mapana, ni kwamba tunafaa kuelewa kwamba tuna vijana ambao wamegutuka, vijana ambao kidogo mtandao, wamezaliwa na simu, wamezaliwa na kompyuta. Wengine kompyuta zetu tulikuja kuziona baada ya after kuzaliwa. Hii imeweza kuleta utandawazi ama imeweza kufanya ile globe ikakuwa global village. So ile yenye mtoto Muingereza anajua, mtoto Muamerika anajua, Mkenya anajua. Na wanashangaa mbona hii maisha, mbona sisi tukawa kama ni watoto wa ndugu mwingine ambaye hafai, na taxes tunatoa, kila kitu inatolewa, lakini development inakuwa on different levels. Sasa hiyo ndio wanajaribu kudemand accountability from the leadership. Na I think if they succeed, even if they don't succeed, already they will have planted the seed. Na lazima serikali wasikize. Bure itakuwa mambo mbaya. Yeah.
Alright, kabla kurudi kwako Bwana Gisore tu sasa watu wawili wamepoteza maisha yao kutokana na maandamano. Na tunaposema kuhusu sheria, vyombo vya
Ama tuseme kwamba wafuate sheria, tunaweza kuwa tunaegemea pande yote miwili. Lakini kile ambacho ni vyema kusema, kwa sababu maisha ya watu wawili yamepotezwa, ina point walisema kwamba they are going, wanaenda for peaceful demonstration, right? Na pia tunajua kwamba wakati wanasema na peaceful demonstration, kwa wale ambao wana nia mbaya, hawaambatani na wale ambao walipanga hii Occupy Parliament na kufanya vitu kama hivyo, right? Lakini tunasema kwamba vitengo vya ulindaji usalama walitumia kile tunaita excessive force, kwa sababu wawili walipoteza maisha, na walipoteza maisha kwa njia ambayo ukiangalia haifai kabisa. Hamna jambo lolote ambalo linaweza sema kwamba ilifaa iende namna hiyo. So it is wrong kile ambacho kilifanyika.
Turudi kwako wakili kabla kwenda kwake Nix. Wakili, umesema kwamba lazima sheria iweze kuzingatiwa, na tumeona katika mataifa mbalimbali kwamba maandamano yakifanywa angalau maafisa wa polisi hutumia zile risasi za mipira, lakini iweje katika taifa letu kwamba maafisa wa polisi wanatumia risasi ambazo zimeweza kupoteza maisha ya watu? Je, hapa sheria inasema nini?
Hapa sheria kuna ile best practice, global best practice. But kumbuka kwamba Rashid, kama kuna kitu baada ya kupata katiba mpya ambayo haijaizingatiwa ambayo iko kwa katiba ni reforms katika police force. Ile reforms haijaifanyika. The only reforms imekuwa ni kuchange uniform. Sasa ile mambo tunatarajia kuona, na hiyo ndio shida kubwa. Na hiyo ndio shida kubwa.
Ndio. Na tumesema reforms ni
Reforms peke yake tumeona ni kuchange uniform. Na hiyo haimaanishi kwamba reforms inafaa kukuwa ni polisi, hata training ichange. Police katika demonstration katika zile nchi zingine unaona wanakuwa na ile protective arm na baton. Hawana risasi. Hapa Kenya ni risasi ndio ya kwanza. Ni kumaanisha kwamba ni kama wanaenda kuwinda kuua. So na hiyo reforms inafaa kukuja na hiyo guidelines kwamba maandamano inafaa kupangwa kivipi. Polisi wanafaa kuwa wamejihami kivipi. Au polisi wetu hatuoni initially before ilikuwanga ni GSU wanakuwa na rungu, wanakimbisha watu.
Ndio.
But Sasa ni polisi ambao wako na bunduki, wanatafuta nani tutapiga risasi. Ni nani yule anakaa mtu anaweza pigwa risasi. Na hiyo sio mzuri. Hiyo ni vitu ambayo kidogo tunafaa kuinsist. Hata hii maandamano ikiendelea, kitu tunafaa kuinsist ni kwamba kukuwe na police reforms. Police reforms ambazo zitaambatana na katiba ili polisi waweze kukua humanized. Because ile police force tuko nao ni ile ya akili ya mkoloni. Tunafaa kuwa decolonize kwanza, wawe wa Kenya kwanza, na tuwalete katika ile speed ya the new constitution. Ndio maana tuweze kukua na utandawazi katika kazi ya polisi. Vitu mingi hufanyika hapa na pale, unapata mambo polisi wanadanganya tu, wanafunikia. So inakuwa ni kama hata wao waandamanaji walikuwa wanawaambia sisi tunawatetea nyinyi, pia nyinyi hamlipwi vizuri. Mbona mnataka kutuua? Kwa sababu hii ni mambo ambayo pia inawahusu.
Ndio.
So hiyo ndio mambo ambayo kidogo inafaa kuangaliwa, tuweze kukuwa na peaceful demonstration na watu waweze kufanya ile maandamano ambayo iko na amani.
Bila shaka mtazamaji, mwelekezi wangu ananiambia kwamba twende mapumziko mafupi, lakini tutakaporudi tutasonga mbele. Endapo ndo kwa sasa unafungua redio yako, kumbuka hii ni KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya, kipindi hewani ni Zinga. Na endapo kwa sasa mtazamaji ndo unafungua runinga yako ya KBC Channel 1, kipindi ni Good Morning Kenya. Tunazungumzia kuhusiana na mchakato kuhusu maandamano ya mswada wa kifedha, na ndani ya studio niko naye ndugu Nicholas Jimmy na vile vile pia niko naye Chris Otieno na Gibson Gisore. Tunapata matangazo ya biashara, tutakaporudi tutasonga mbele. Zidi kusikiliza, zidi kutazama. Saa za kanda ya Afrika Mashariki, unaitazama runinga ya KBC Channel 1 na unaisikiliza KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Kipindi ni Zinga kikioana na Good Morning Kenya ndani ya mchakato mzima kuhusu maandamano ya mswada wa kifedha, ambapo hii leo yanarejelewa baada ya siku takriban 4 kote nchini. Nirudi kwako Jimmy Nix, eh? Kuna swala vile vile pia linajitokeza. Wengi wanasema kwamba vijana wana haki ya kufanya kile wanachokifanya, wamepata utetezi kutoka kwa mashirika mbalimbali, kutoka kwa kanisa, lakini bado wito unakokotezwa kwamba kuwe na nidhamu. Je, katika maandamano ya vijana, wewe ukiwa mmoja wapo, ni kweli kwamba huwa mnakiuka nidhamu hususan kwenye mitandao?
Mwanzo niseme kwamba hii ni jambo sio kuhusu kanisa ama activists wamesema hivi na vile. Hii ni jambo ambayo iko kwa constitution. Katika katiba yetu ya 2010, Kenya Constitution imetupa nafasi kufanya ile tunasema demonstration, picketing. Ukiweka sheria ambayo haitufai sisi tutaikataa, na tumepewa hiyo right. Hivyo kila mmoja, na sio vijana tu, kila mmoja. Ni vizuri pia wazazi wetu waje watusupport, maanake tunabadilisha hii nchi iwe bora kwa kila mmoja. Na hii imepewa nafasi kwa katiba yetu, hivyo tuko katika kutimiza katiba yetu. Sisi tunafuata sheria. Sisi tunafuata sheria na tuko katika sheria. Ukiangalia vile tunaendeleza mambo, tunasema kwamba si wenyewe hata hatutaki wizi, hata sisi wenyewe tumeonya wenzetu ya kwamba wewe tukikupata ukiiba chochote kile tutadili na wewe kabla tukupatie polisi. Hivyo sisi hatuko hapo kuchukua mali yako. Hatuko hapo kuharibu biashara yako. Tuko hapo kusema haki zetu na tunazisema hizi haki kati ya katiba. Kweli.
Okay, sawa, ni sheria, lakini huoni kwamba lazima kuwe na end product? Lakini sasa ikiwa tu vijana watakuwa wanaandamana, kelele nini na nini, lakini end product hakuna, huoni kwamba atakuwa ni kazi bure?
Kunao head product. Head product ni kureject hii bill. Maanake hii mswada wa fedha hauna ile mapenzi mazuri ama mapenzi mema, ile tunasema goodwill kwa mwananchi wa kawaida. Kwa sababu ukiangalia zaidi ya wajumbe 200 walipitisha kinyume na matakwa ya mwananchi. Hiyo ina maana gani? Kama mimi Rashid hivi leo nikikuchagua ukaniwakilishe na nikikwambia ukaniwakilishe ABCD unakataa, nifanye nini? Lazima nitumie sheria. Na hiyo sheria natumia ni hiyo article ya constitution ambayo imesema power belongs to the people. Lazima wafanye yale ambao sisi ambao tuwachagua tunayataka. Kama mimi ninao shamba nikikuajiri wewe Nitakuelekeza vile utalima shamba yangu, na usipokataa nitakutoa niweke mwingine.
Kweli. Kweli.
That's what we're trying to do. Actually we want to do a recall. Maanake hiyo iko kwa katiba na tunaelewa sheria.
Ndio.
Ya, kwa hivyo tu katika sheria na tunaelewa kwamba wale ambao tumewachagua wasipofanya vile ambao tumewatuma wakafanye, tunao uwezo katika sheria zetu kuwaondoa tuweke wengine.
Kwa hiyo Jimmy Nix, kwa kifupi ni kwamba wabunge ndio wamewaangusha,
Rashid, hii imekuwa ni mtindo wa kudharau wananchi. Maanake nimesema kwamba previous bill tulikataa, clergy walikataa, business people walikataa housing bill na ikapita.
lakini ikapita.
Ina maana gani? Ya kwamba hatuna democracy, the right of the majority, the rule of law. Hatufuati hizi vitu, tumeziweka tu kwa karatasi.
Ndio.
Tunawachagua, tunawatuma pale na waelekeza wafanye, wanakataa kufanya. Kwa hivyo ni mazoea ya hawa viongozi tunaowapatia nafasi, wakiingia pale wanafanya yale ambao wanaotaka. Sisi sio ati tulikuwa tumenyamaza, tumewapatia nafasi, tumetoa sauti zetu wasisikizi. Hata hizi public participation tunafanya zina kule kwa county zinafanya kazi, lakini kwa national government hamna. Kule kwa county tuwapitisha mambo, unaona magovernors wanajaribu. Hata ukiangalia mambo kidogo kidogo kama zile mambo ya El Nino nini, utaona county walikuwa wamejituma sana. Lakini sasa ukiangalia vile national government wanafanya mambo, unaenda unabomolea wananchi wengine, unawaua wako pale ndani, hujawapatia nafasi waondoke watoke. Hao ni wananchi na wapatia alternative. Wewe umebomoa nyumba yangu leo, nielekeze naenda kulala wapi leo jioni. Kwa hivyo tuseme ya kwamba lazima tufuate sisi wenyewe, tufuate wote sheria.
Okay.
Na wale ambao nimesema, wale ambao tunajaribu kuwainga ati nchi gani ama nini, hao wenyewe wako na systems zinafanya kazi. Zinafanya kazi. Kwa hivyo lazima tuzingatie system zetu zifanye kazi. Ile kitu imeharibu nchi ya Kenya, hata si ati tuko na uchache wa kodi ama nini. Ni wizi. Wewe unaona watu wanapewa fake fertilizers na bado wale ambao wamekalia hizo viti wako kwa nafasi sasa hivi. Alafu rais anasema, oh, tunapiga corruption. Corruption gani? Wale ambao walikuwa wamewekwa pale ndani, wameondolewa hizo kesi wote. Wale walikuwa previous government. Tumeona wote wamefutiliwa hizo kazi nini, hizo kesi zimetupwa. Kwa hivyo tunapiga corruption gani? Sisi wenyewe serikali ndio inachangia hao waendelee kuwa vile vile. Alafu hao vijana ambao tumewapatia nafasi, wao ni kwenda kule manyumbani na magari makubwa makubwa, wananunua masaa zingine za maelfu mamilioni. Wananchi wa kawaida wako pale hivi ghetto wanasuffer. Tumesema enough is enough.
Okay.
We won't change.
Shikilia hapo hapo, nirudi kwako Chris. Kuna swala ambalo limeibuka vile vile kuhusiana na haya maandamano, na ni kweli yameleta mwamko fulani, na nimeona viongozi wengi wakiweza kuzungumzia wengi tu sana kuhusiana na watu kutekwa nyara, hususan wale ambao wanahusika katika swala hili.
Ndio.
Nadhani tulitoka katika enzi za Moi.
Ukiangalia upande wa udhibitishi wa usalama katika nchi yote duniani, nasema kwamba wale ambao wanaodhibiti usalama wako na nia mbalimbali, wako na kile tunaita tactics mbalimbali ya kuweza kupata ujumbe what is happening around na kile kinafanyika hapa na pale. Lakini nasema kwamba hii ni njia ambayo tunaona wanatumia sasa hivi ni njia ya kitambo sana. Haifai hivyo. Kuna njia nyingi sana ambazo tunaweza tumia muafaka katika karne hii ambayo tuko sasa hivi kupata ujumbe ya wale ambao wanahusika kwa vitendo ambavyo havifai kudumisha usalama wa jamii. Tunasema kwamba kuna mitandao kama hii, right? Na serikali iko na namna inaweza kudhibitisha mawasiliano katika mitandao ya kidijitali. Ni vyema kwa hivi sasa waweze kutumia mbinu kama hizo na tutoke kwa hivi vitu ambavyo tunafanya kama sasa wakati wa sasa kwa nini kwa kushika watu kwa njia ambayo isiyofaa na kuleta utata nyingi sana, right? Tuko na teknolojia ambayo tunaweza tumia kufanya vitu kama hivyo, na hiyo teknolojia katika nchi yetu, bara la Afrika, bara East Africa, hapa Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, sisi tuko na hiyo teknolojia kama Kenya. Na ni vyema polisi wetu kwa hivi sasa waanze kutumia teknolojia kama hiyo kuweza kupambana na wale ambao wanatenda vitendo vya kukosea usalama katika nchi yetu ya Kenya. Na tunasema kwa hivi sasa, ukiangalia mwaka wa 2020 tunasema there are about 2 billion connections kwa internet, right? Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba yeyote ambaye katika internet tuko na capability na uwezo wa kumpata na kuona namna anawasiliana na wenzake, na tukianalyze tuone kwamba huyu jamaa kile ambacho anaeneza kinaharibu usalama, basi yule jamaa tunamnasa kwa njia nzuri sana. Lakini these abductions sio nzuri sana. Kwa nchi yetu sasa sio nzuri. Hiyo inatumika ambao kuna kosa usalama. Lakini hapa kwetu maanake kuna usalama na kuna umoja. Kuna njia nyingi sana tunaweza kutumia kupata wale ambao wanakosea nchi yetu ya amani.
Chris, wewe ni mtaalamu wa masuala ya kiusalama. Je, Kwa hali ya sasa ya usalama ikoje nchini Kenya kufuatia mawimbi ya maandamano ya kupinga mswada wa mwaka 2024 ambapo tumeona maafisa wa usalama wakati mwingine wanatumia nguvu kupita kiasi?
Vile mwenzangu amesema, kitu muhimu ni kufanya marekebisho katika vitengo vyetu vya kudumisha usalama. Na tunasema hawa polisi ambao wanadumisha usalama ni vyema wapate mafunzo mwafaka, mafunzo nzuri ambayo inapatia ujuzi wa kuweza kudhibitiana na hawa vitendo ambao tunaona katika jamii yetu sasa hivi. Mtu ambaye anatumia dijitali hawezi kumpiga kwa rungu, maanake hautampata kwa hiyo njia. Kuna tofauti nyingi sana, right? So tunasema karne hii ya 21 kuna njia nyingi sana ambazo tunaweza kutumia kudhibitisha usalama. Lakini vile tunaona tunaweza sema kwamba hawa wenzetu katika vitengo vya polisi na vingine, kuna wengine baadhi yao ndani mwao hana sana viongozi ambao wanawapatia wale wadogo sheria, nenda mkafanya jambo fulani, nenda mkafanya, chukua hivi. Hapo ndio kuna kosa. Manake kama ni maandamano ya peaceful maandamano, hawezi tuma polisi kumweka forefront na live bullet. Kile ambacho unawaambia nini? Unawaambia tumia hii, si vyema hata kidogo. Ni vyema turudi nyuma, tuketi, tujipange kwa njia nzuri. Tukienda pale kudhibitisha usalama, tutumie njia ambayo inafaa kabisa. Lakini pia tunasema namna hii, right? Ukienda kufanya maandamano na uzuie wengine kufanya biashara, anafunga biashara kwa sababu unafanya maandamano, right? Hiyo tunasema kwa sheria ni ukosefu wa peace, law and order. Vile tutakabiliana nawe, basi itabidi pia sisi tutumie njia nzuri kuweza kuzuia wale wengine kufanya biashara.
Nirudi kwako Bwana Gibson Gisore. Je, haya maandamano ya mabishano kuhusu mswada wa fedha mwaka 2024, na Nix amegusia pale kwamba kuna ile recall clause na amelaumu sana baadhi ya wabunge ambao wamewachagua kwenda kuwakilisha, lakini wanaangalia matumbo yao. Yana mwelekeo gani wa kisiasa mwaka 2027?
Kuna shida pale kwa sababu nawahurumia hao wale waliopiga ndio, kwa sababu already wananchi washawaangalia. Wale vijana pia wajalala, tumeweza kuona kwamba wameweza kuanalyze kila mtu. Wengine nasikia mpaka pale kwao wameenda wakajulikana kwao, wakaambiwa. Nilikuwa kwa Twitter space fulani pale Jumamosi, walikuwa wanaambiwa live, wewe unafaa saa ya shilingi milioni 20 na unatuambia nini? Kwa sababu washawaona, wanajua zile manyumba vinunua ni gani. So hiyo iko already imeanza kukua na ile effects kwa wale leaders. So lazima wajifikirie sana, lazima wajiangalie sana. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwamba parliament is already taken under siege, na hiyo ndio shida iliyopo. That's why our organizers wa Generation Z maandamano ni kwamba occupy parliament, because wanaelewa shida iko pale. If parliament inaweza fanya ile kazi yao vile wanafaa kuifanya, hatuwezi kukakuwa na shida katika hii Kenya. Parliament imekuwa the weakest link katika our democracy, kwa sababu executive inafanya kazi yake jinsi inafaa kufanya, judiciary inafanya kazi yake, but pale parliament ambapo ile kazi wanafaa kufanya wame hand over kwa executive. Sasa hapo ndio shida inatokea. Hii shida ikitokea, wananchi washagundua kwamba hii weakest chain in the link ni parliament, let's occupy it, waweze kuelewa. That is why mwenzangu anaongelea hiyo ya recall clause. Recall clause ni kitu ambayo imepeanwa katika katiba, na so far hatujaona mtu ameweza kuwa recall, kwa sababu parliament walikuwa watengeneze zile sheria za kurahisisha hiyo process, but instead wakaamua kuzifunga. But hata ambapo wamezifunga bado it's possible ku recall a member of parliament. Ni possible kumrecall kwa sababu alisema katika mwaka ya kwanza huwezi mtoa na ile mwaka ya mwisho. So hii miaka tuko nayo ndio ile miaka mzuri ya kuwa recall. Tunaweza exercise hiyo clause ya kuwa recall. Na I think imefikia mahali tunafaa kuona hiyo recall clause ikikuwa effected, kwa sababu ikikuwa exercised, kwa sababu Wakenya wanaumia. Hatuwezi kuwa na members of parliament anaenda pale anaanza kuambia kwamba unajua nyinyi hamuelewi, nyinyi hamjasoma hii katiba. Yeye mwenyewe hajasoma. Yeye alipewa milioni 2 ndiye aweze kuvote, kwa sababu wameadmit wenyewe tulipewa milioni 2. Sasa utatiambia aje sijasoma constitution na wewe mwenyewe ulipewa 2 milioni? Kama ulikuwa umesoma ungekuwa umeelewa ukavote yes. So hiyo ndio shida iliyopo katika ile parliament. Tunafaa kuangalia each of the members of parliament. Ile voting needs to count. They need to be held accountable. Na Rashid, mimi nafurahia sana katika hii process ya participation imeweza kufanyika pale, kwa sababu public participation ni clause ya constitution ambayo inahitaji mwananchi kushughulika ama kuhitajika ku make zile decisions, na so far hatujaifanya hivyo. Sasa imebidi mpaka rais mwenyewe aweze kuyangalia haya mambo. Last time tuliongelea ile housing levy ikawa imewekwa kando na ikapita. This time itakuwa ni vigumu sana. Itakuwa ni vigumu sana. Hata rais akipiga hiyo signature najua atakuwa na wasiwasi mwingi sana, kwa sababu haita stop pale. Hata akipiga bado hiyo process itaendelea.
Ndio. Nick, nirudi kwako. Juzi rais kule Nyahururu, kwa mara ya kwanza mimi nilijua kumbe Nyahururu iko Laikipia, nilikuwa nafikiria iko Nyeri, lakini vile ilivyoangaziwa sana nikajua kwamba iko Laikipia. Katika hotuba yake alisema kwamba mwanzo aliwapongeza vijana kwa kile wanachokifanya, akasema ni demokrasia na akasema yuko tayari kuwasikiliza. Sijui kauli yako ni ipi?
Mwanzo niseme ya kwamba sisi hatutaki kupakwa mafuta. Tumepakwa mafuta kwa miaka nenda miaka rudi, tumezoea.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo haina impact kwetu, sababu wataka tuzungumze mengine ya gani?
Ndio.
Tumesha wa elect leaders pale kwa bunge na tukawaeleza yale ambayo tunaotaka. Au mazungumzo mengine unataka ni ya gani, bwana rais? Tushakuchagua, tumechagua wajumbe na tumewapatia nafasi, na hizo nafasi zote ziko kwa constitution. Sasa hii ingine hapa kando nataka tuzungumze ya nini? Pale kwa mbunge tunataka mambo ni ku reject finance bill. Na wale ambao walivote yes, wale tunawajua kwa majina na tunawangojea, lakini hatuoni kama tutangoja mpaka 2027. Kuna hiyo recall clause. Na sisi tunajua kwamba wengine alipigiwa kura 10,000 ama 15,000, sisi tutakuja na signatures zaidi hata 20,000. We are going to make what is possible possible. Na usifikiria kwamba kuna mtu ametupa pesa. Sio yeye, tunatumia ile hela yetu kidogo tuko nayo. Nitalipa gari mimi mwenyewe nikuja hapa ni niseme sauti yangu. Kwa hivyo hii sycophancy lazima kuwa ati kunao mtu ambaye ametupa fedha ati tuje kwa street tufanye 1 2 3. Sisi wenyewe tumejituma. Sio bwana Raila, sio Kalonzo, sio nani ama nani. Ni sisi wenyewe tumeelewa kwamba huu ndio wakati wetu tuzungumze, maanake tumekuwa tumenyamaza tu. Niangalia wazazi wetu wakifinywa na hatukubali tena, pia sisi tuweke kwa ile njia ile ya kufinywa finywa tena. Maanake tunaona wengi tu wakiteseka. We can see the struggles of our parents. Sasa tunawaambia hawa wa relax. Let us do our contribution to our society.
Jimmy, kuna njia nyingine za kisheria ambazo vijana wanaweza tumia au makundi tofauti kutumia kupinga huu mswada mbali na maandamano?
Niseme ya kwamba kama bunge watasikiza na wa reject finance bill, maana yake hiyo ndio kikao, hiyo ndio the sitting ambao iko established, tukiwatuma kule wakafanya yale, basi sisi hatutakuwa na budi kuja kwa street ya nini. Lakini sasa kama tutakuwa tunawatuma na hawafanyi yale, lazima basi sisi pia tuseme kwa sauti zetu zisikike. Maana yake na nafikiria hii kitu imeoza tu sababu hii system tu ni bofu. Maanake sio mwaka wa kwanza ama wa pili, imekuwa tu miaka nenda miaka rudi, tunasema yale ambayo tunataka, lakini ukiangalia hii mifumo ya kwetu huko Afrika, na yasema ni bofu sana. Maanake nilipokuwa kule Denmark niliangalia hata wakubwa ambao hata hawana hizo ma security. Unaona tunatembea na meya, kuna dota yake ndio anamdrive, hakuna hizo securities. Na ingine tumefanya sisi wabunge, tumewapatia fedha nyingi sana, tunawapa hela nyingi sana kwa malipo. Wengine ndio maana unaona kila mtu anataka kukimbia kule, waizi akina nani. Inastahili kuwa ni leadership. Ukiomba nafasi ukatumikia wananchi, hii wewe mwenyewe uko na safi sasa kuhudumia wananchi. Ile tumekuwa tukifanya, tunawapatia hela nyingi, tunawapatia allowances nyingi, tunawapatia security nyingi. Security nyingi ya nini? Maanake wengine wanataka kuwa protected, maanake wengine wanaiba, wanafanya nini? Lakini kama wewe unahudumia wananchi vizuri, sisi wenyewe tutakuprotect, maanake tunataka utumishi wako. Hiyo unasema kwamba kunao njia pale parliament ya kureject finance bill. Maanake hata tukisema hizi amendments, hii amendment hata ukifanya pale mwisho voting ndio that's what matters. Wakikuja wa reject basi haitakuwa na maana tena.
Shikilia tu hapo hapo, naja kwako Jimmy. Mtazamaji, naarifiwa kwamba tutakuwa tunachukua pumziko fupi tu kwa matangazo ya biashara upande wa runinga, lakini upande wa redio tunaendelea. Tunachukua pumziko fupi upande wa runinga, mtazamaji, upande wa redio tunaendelea. Naam, Jimmy, nikirudi kwako umesema kwamba
Pia kuna ile nasema kwamba kwa internet kuna 39% ambao wana asilimia 39 ya upande wa mafuta ambao utapeleka cost of living juu yote. Kuna internet, kuna vitu ambazo ushuru nyingi sana ambao wameintroduce pale. Iwapo hii ushuru yote itaweza kuwekwa pale ndani, tunasema kwamba cost of living, right, itaenda juu katika nchi yetu yote ya Kenya. Na ikienda juu inamaanisha kwamba kila mtu atakuwa affected one way or the other. Na that one will alone, hiyo peke yake itaweza kubadilisha namna tunahusiana na viongozi wetu, namna tunahusiana kati yetu sisi wenyewe. Kutakuta kwamba hata kazi nyingi sana wale ambao wanawekeza mali yao katika nchi yetu wanaweza kuhama kwenda nchi nyingine. Wakihama basi tunasema wale ambao walikuwa wameajiriwa kazi na wale ambao wawekeza mali yao hapa watapoteza kazi yao. And that inamaanisha kwamba the number of people ambayo hawana kazi itaenda juu, na ikienda juu, ukosefu wa nidhamu, criminal activities na vitu kama hizo pia zitaenda juu. Yote hayo inaweza kuathiri nchi yetu njia moja au vile, ambayo ita affect kila mwananchi ambaye anaishi katika nchi yetu ya Kenya.
Gisore, nimeweza kusikia baadhi ya wabunge wameanza kuomba msamaha kutokana na yale waliofanya. Wengine wamebadilisha misimamo, na miongoni mwa wale ambao walibadilisha msimamo ni mshauri mkuu wa rais wa masuala ya kiuchumi Bwana David Ndii. Yanaashiria nini haya?
Yaani kuashiria kwamba wamekubali mashtaka. Mashtaka imekubali.
Bado hukumu tu sasa.
Hukumu tu ndio imebaki tuwamalize. Na hiyo ndio mzuri kwa sababu kuna hiyo accountability. Wengine some sense imeweza kuingia pale kugundua kwamba ile mambo ambayo kidogo, unajua ukiwa pale State House umetengewa bilioni 1 kwa advice president, huwezi jua shida.
Huwezi.
Sometimes zile shida unaona za kawaida ni kidogo kwa sababu hutumii gari. Ukitaka kwenda hata hapa Machakos ni ndege. Sasa utakuja usahau. So ndio hiyo maana kwamba watu wameweza kukumbuka mambo inaweza kuwa mbaya. Na mambo ikikuwa mbaya nitarudi mahali ilikuwa. So ndio unagundua kwamba wameanza kuomba msamaha, kusema kwamba oh, hatukuwa tunajua, pole. Kwa sababu hii Kenya ni Kenya ya watu wa Kenya wote. Kitu ambacho ndugu yangu ameongelea ni kitu kingine ningependa kuongeza ni kwamba katika hii mswada wamesema wametoa ile pesa ambayo inapewa wale watoto maskini hawezi kula kwenda shule, ile school feeding program. Kenya ni yetu sisi sote. Kwa hiyo mtoto wako anakula a 3 course meal kwa international school, kuna ule hawezi weka chakula, hata anaenda shule ndio akule, na in the process aweze kusoma. Alafu unatoa hiyo, alafu unaanza kutuambia kwamba umetenga fedha fulani ya kurenovate nyumba ambayo already ilishajengwa. Unajua kuna mambo kidogo inaleta watu waweze kuona kwamba kuna mchezo katika kazi. Kuna zile unconstitutional offices ambazo zimepewa fedha nyingi sana, ambayo hiyo pesa tulikuwa tunatarajia iweze kupelekwa pale. Kuna zile basic minimum reforms. Unajua katika taifa letu tumekuwa na ile political reforms. Sometimes kukishindikana tunasema kama hatuwezi badili constitution, sema kukuwe na minimum reforms. This time ile kitu inahitajika ni economic reforms. We need economic reforms ambazo haziambatani na ile matakwa ya World Bank. Sisi hatukwambia mtu aende kukopa World Bank ama IMF. Kama alikopa hiyo ni mambo yake. Sisi ile tunataka kujua ile pesa yetu tunatoa inatusaidia kivipi? Kwa sababu kama kukopa ulikopa mwenyewe. Na hizo pesa hatuoni ile kitu ilitusaidia. Kitu tunahitaji ni ile tumetoa. Hiyo hata ya World Bank ukikula ufanye yote enda ukule, but ile tumetoa wacha ikuwe na participation, tuweze kuambia imefanya hili, imefanya hili, iweze kutukinga katika hali ya NHIF, iweze kutusaidia watoto wetu waende shule, iweze kutengeneza barabara. Kibaki alikuwepo, hatukuwa tunakopa wakati wa Kibaki, ilikuwa ni 95% tunajisupport. Mbona tusifanye hivyo sasa hivi? Na uchumi uliendelea, watoto wetu walienda shule bila kulipa na kila kitu ilikuwa inaendelea salama. Mbona hii serikali isifanye hivyo? Hilo ndio swali wanafaa kujibu.
Dakika zangu zimesalia chache hapa, nirudi tukimalizia raundi ya mwisho, nikianza na ndugu yangu kule Jimmy Dix. Mwelekeo ni upi hususan kwa vijana tunapoelekea mbele, kwa sababu leo wataandamana, kesho wataandamana, kesho kutwa wataandamana, lakini mwelekeo haswa ni upi?
Bwana Rashid, nisema kwamba sisi ile tunayotaka ni gharama ya maisha iende chini, ikuwe possible. Manake mimi mwenyewe pia nimeshafanya my returns. Hiyo ni kwamba mimi nalipa kodi na sina ubaya kulipa kodi ama siambii wengine wasilipe kodi, lakini nasema lazima gharama ya maisha ikuwe mahala ambapo mwananchi yeyote anaweza akaishi na sio kuwa oppressed, ile tunaita punitive taxation. Maanake ukiangalia kipengele kidogo kama hiyo wanapendekeza mambo ya kuchaji sasa pesa kwa M-Pesa nini, nikishalipa mimi mshahara wangu tayari tax imekatwa.
Hiyo pesa nikienda kutoa kwa banki niweke kwa simu nitumie mzazi wangu shilingi 20,000, uikate tena ya nini? Ushanikata tax. Sasa hii mimi sitaki nichukue nipeleke nyumbani nianze kupanda gari nikampelekee, kwa hiyo ni backward in development. Nataka nimtumie kwa simu, maana yake asipokee kwa haraka afanye mambo. Kama kuna ndugu yangu mwingine hapo shule nimsambazie kidogo, maana yake unajua kuwa Afrika tuko communal, tunasaidia watu wetu.
Kweli.
Kwa hivyo na tax tena ya nini? Ushanikata mshahara ulipoingia. Tena kama ni assets, ni gari nishanunua. Ukiangalia karibu nusu ya hiyo pesa ilienda kwa taxes mbalimbali. Serikali walichukua tax nikinunua hiyo gari. Hiyo gari ya kunipeleka labda pale kazi na nirudi nyumbani. Tena nikienda kununua mafuta kuna tax, tile kuna tax. Tena wataka nianze kulipia hiyo asset niko nayo nyumbani inisaidie, niletee fedha, sio matatu. Iniletee biashara yoyote. Lazima unajua tunasema tunataka, ndugu yangu amesema tunataka economic reforms. Lakini hizo reforms zitatoka wapi kama vichwa za watu zimejaa maji? Lazima wale ambao ni waelekezi kule mbele wakuwe watu ambao wanachambua mambo kwa usawa, na wakuwe ni watu ambao wanaeleweka na watu ambao wako na ile goodwill, ile nimesema mapenzi mema, wakuwe na goodwill for the people, kutumikia wananchi. Maanake sisi yale ambao tunaomba sio mambo magumu. Hamna haja waanze kukata tax kila kona. Ukinipatia kitu nataka unakata tax, nikienda kutumia unakata tax kila kona, kwa hiyo fedha by the end of the day yote inisaidie chochote. Hiyo unasema kwamba lazima hizo taxes zikuwe understandable. Na tena hizi nchi ambazo tunazifananisha nazo, hizo ni nchi ambazo zinapea watu free services. Na nimesema mimi juzi nimetoka kule Europe, nikaangalia system nikaona kweli tax iko juu, lakini unaona education yote ni free, unaona hadi university ni free. Ukiangalia hii budget ilikuwa imekata kwa agriculture, ilikuwa imekata kwa health, ilikuwa imekata kwa education. Na hizo ndio basic, hizo ndio msingi. Kama tunaibadilisha bara la Afrika, lazima tuangalie mambo ya science na technology, investment. Ya maana yake kama tutawekeza kwa investment, basi hata kesho tutakuwa tukiomba ndio tuendelee, tutakuwa tuna import. Na hii mambo importation ndio bado inazidi kufanya nchi yetu tukue independent.
Asante.
Mpaka staples.
Asante. Asante Nick, kwa sababu ya muda naomba tu nikukatize hapo. Na bwana Chris, na wewe kwa dakika moja umalizie, alafu Gisore atufungie kipindi.
Ningependa kuongea na wenzangu ambao tuko katika vitendo vya udhibiti wa usalama.
Naam.
Kile ambacho ningependa kuambia wenzangu, tafadhali tuangalie hivi sasa kwamba mambo yamebadilika. Wananchi wametoka katika ile mswada wa kitambo wa kuangalia siasa, wa kuangalia maandamano kutokana na egemeo wa siasa, ukabila na chama ambacho mimi nakipenda. Wameingia sasa kuangalia suala nyeti. Na waomba wenzangu, tafadhali tuketi chini tuweze kuangalia mabadiliko ambayo yanafanyika katika duniani hapa duniani kwetu, na tuweze pia kuimitate the same same thing, na tutumie mbinu ambazo zinaweza kuzuia kwa 1% au zaidi ukosefu wa usalama. Lakini kwenda pale na kutumia force, excessive force, lazima iwe kwamba inabidi hiyo force itumiwe, lakini wakati ambao haifai kutumiwa, basi tumie mbinu ambazo zinaambatana na vile vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu yote. Tusifanye biashara na maisha ya watu. Kwa viongozi, tusifanye biashara na maisha ya watu kabisa. Yeah? Kwa executive, kama ni kuomba, kama tumeomba fedha, tupate njia nzuri ambayo tunaweza kulipa hii fedha ili mwananchi wa kawaida asiweze kuumia ama kuweze kuongeza tax vile ambao wanaongeza sasa hivi, vile mwenzangu amesema. Hiyo ni kuelezea.
Alright. Asante Chris. Ana Gibson, na wewe tufungie, naomba tumalize.
Yangu Rashid ni kusema kwamba serikali yetu inafaa kugutuka kwa sababu kidogo ndio inakaa imerudi nyuma kidogo. Kuna ile regressive thinking ambayo kidogo haiwezi saidia Mkenya. Ukiangalia ile budget ambayo inajua uzuri wetu the whole of the East African Community inasomwa siku moja. Ukiangalia ile ushuru ama ile pesa ambayo budget ilisoma pale Tanzania, Uganda na ukicompare na ya Kenya, ya Kenya imeenda kama double. But at the end of the day, mimi nimetembea hizi nchi mbili, unapata kwamba ile taxes za Tanzania zimefanya mengi na ya ambayo yanaweza kuonekana kuliko ile Kenya inafanyika. Sasa niambie, ile inafaa kukua mingi na inafaa kufanya mingi, but haijafanya kitu yoyote. Na tunaweza kupata kwamba hii pesa mingi inaingia katika mifuko ya watu katika ile budgeted corruption. Serikali yetu iweze kuangalia hayo maneno ya budgeted taxation na ifanye economic reforms.
Naam, mtazamaji, dakika moja imesalia kuweza kutimia saa 3 kamili. Saa 3 kamili John Angare atakuwa anatuletea taarifa ya habari na Good Morning Kenya upande wa pili itakuwa inaendelea. Basi kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, asante sana wageni wangu ndani ya studio, Jimmy, Chris na Gisore. Tutakutana tena wakati mwingine. Asanteni.
Sana wapiga picha wangu hapa ndani ya studio, vile vile pia waelekezi wangu Nancy Kemunto, Dennis Chisaka na Geoffrey Onditi, bila kusahau mafundo wa mitambo wote upande wa runinga na upande wa redio. Nasema bila nyinyi hii kazi isingefanyika, na washukuru sana. Kwa niaba ya mwenzangu Dora Manya, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Hadi Jumanne ijayo, kipindi sawa na hiki, ila wageni Mungu ndo atakuwa anajua ni wageni gani, kama ni Gisore, kama ni Jimmy, kama ni Chris ni Mungu, kama ni Mora ni Mungu. Kwaherini kwa sasa. Asanteni sana.